Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Tunaendelea na tafakari zetu. Nipende kukaribisha tena mpendwa msikilizaji katika tafakari hii ambayo tafakari hii inalenga sherehe ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Sherehe moja kubwa sana ambayo inaangukia kipindi cha Pasaka, tuseme siku 40 baada ya ufufuko wa Bwana, ni sherehe ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Pengine ni vema tupate katekesi fupi kabla ya neno la Mungu, nini maana ya kupaa kwa Bwana mbinguni. Kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu na kama hata tulivyofundisha kwenye katekesi yetu tangu tulipokuwa wadogo pengine au tukiwa watu wazima. Kwa mfano sasa hivi tunatafakari na tunasoma maandiko mbalimbali ya kimungu. Yesu amejifunua kwetu, na mafundisho ya kimungu ni hivi kwamba Mungu tangu mwanzo, ule Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nafsi tatu lakini Mungu mmoja. Mungu amekuwepo milele yote, na yeye hakuumbwa, ila Mungu mwenyewe ndiye ametuumba sisi viumbe vyake, wanadamu na viumbe vingine, kama tunavyosoma kitabu cha Mwanzo kile kuanzia sura ya kwanza na kuendelea. Lakini baada ya muda kupita, miaka ya kutosha, Mungu alimtuma mwana wake wa pekee ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Akazaliwa na mama Bikira Maria, akaingia katika historia. Hakuwa Mungu tena ambaye alikuwa haonekani kwa macho, hasikiki kwa masikio moja kwa moja, bali Mungu kabisa, Yesu mwenyewe alijifanya mtu. Mungu mtu ambaye alikuwa akihistoria kama sisi isipokuwa kutenda dhambi. Na huyu Yesu ndiye ametuletea kabisa ufunuo wa mzima sasa na wa kweli kabisa uliokamilika wa Mwenyezi Mungu. Akala akanywa pamoja na watu wa wakati ule, akawachagua mitume wake 12, akakaa nao akiwafundisha na wafuasi wengine wakamfuata. Basi lakini baada ya miaka kama mitatu akiwa anafundisha, baada ya kuanza utume wake, basi tupo kipindi cha Pasaka, mnakumbuka kilichotokea. Basi akawa amekamatwa, akateswa, akafa. Lakini siku ya tatu, Pasaka kubwa kabisa, tukio kubwa sana, Yesu akawa amefufuka katika wafu. Basi akawa amefufuka. Na alipofufuka, kama tunavyoshuhudia kwenye kipindi hiki cha Pasaka, Yesu akawa anawatokea wafuasi wake mara kadhaa, mara kadhaa baada ya ufufuko ule, akiwaimarisha kwamba mnione mimi nilivyo, ni Yesu yule ambaye ni Bwana wenu aliyekamatwa akafa, lakini sasa nimefufuka. Na kweli hicho kitu kiliwafanya wawe na moyo, wawe na ushupavu, kwa sababu walikuwa wamekata tamaa wakidhani sasa kwamba mambo yamekwisha. Pamoja na kwamba Yesu alikuwa mara kwa mara anawaambia kwamba nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Lakini nadhani kwa uelewa wa kibinadamu hawakuweza kuelewa haraka. Mimi na wewe tunalitambua hilo kwa sababu sisi ni kitu ambacho ni tendo limeshatendeka, tunalisoma basi tunaliona ni kitu ambacho ni tayari tunaelewa kwa urahisi. Lakini kwa wao, kwa jinsi walivyomuona ni Mungu, lakini kama mwanadamu pengine maneno hayo hawakuyaelewa haraka sana. Sasa Yesu sasa tunasherehekea sasa baada ya siku 40 baada ya Pasaka hizi tunasherehekea tendo kubwa sana ambalo pengine tunaweza akasema labda hatulipi hata umuhimu wake kama inavyopasika kusema kweli. Ni tendo kubwa sana kwamba Yesu sasa amerudi kwa Mungu. Yesu alikuwa kwa Mungu, Utatu Mtakatifu, akaja duniani akaishi kama sisi, akajishusha kabisa akawa mwanadamu kama tunavyosoma ile waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 11, akawa mwanadamu kujishusha kwa hali ya chini kabisa, akafa msalabani, ndio akajishusha zaidi bila dhambi ili atukomboe mimi na wewe. Kwa amekaa hapa na amerudi kwa Mungu. Sasa wainjili mfano tunavyosoma na maandiko pengine tunayokuta katika Biblia, basi tunatumia neno kupaa, na hata utasikia kwenye somo ambalo nitalisoma kwamba Yesu alipaa, ni kama akaingia kwenye mawingu akapaa hivi. Pengine naweza nikasema mimi labda neno kupaa wakati mwingine Linaweza likataka kutuchanganya kidogo, lakini kutokana na kwamba fikra nyingi, mfano Wayahudi waliamini kwamba Mungu yuko juu, ndio maana hata sisi tumeichukua, au labda pengine na imani zetu na maono yetu. Utakuta mtu anasema sema Mungu nisaidie, Mungu anaangalia juu. Mungu yuko wapi? Mungu yuko juu mbinguni. Hata ukimuuliza mtu Mungu yuko wapi? Yuko mbinguni. Mbinguni ni wapi? Mungu ataelekeza kule juu, kana kwamba ni kule juu. Lakini kwenye katekesi tunafundishwa Mungu yuko wapi? Mungu yuko mbinguni, na mbinguni ni mahali popote pale. Kumbe Yesu baada ya kufufuka pale hakufungwa tena na muda kwamba leo atakuwa hapa, kesho atakuwa pale. Hakufungwa na uwepo kwamba hapa anaweza akawa hapa, labda mlango umefungwa asitoke au asiingie, kama sisi ambavyo tunafungwa kwa sababu tuna mwili wa hivi, tunabanwa, siwezi nikawa mahali pamoja wakati wote ule, ila Mungu ni roho. Kwa hiyo Yesu sasa amerudia, naweza nikasema kwa maneno rahisi ya kawaida mno kwamba amerudia kule alikokuwa kule mbinguni, na ambapo ni ulimwengu wa kimungu, ni roho tena, sio sasa Yesu ambaye watu waliomuona wakati ule alipokuwa anafundisha akiwa na mwili na nyama kama mimi na wewe. Kwangu mimi sherehe ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni sherehe kubwa sana, sherehe kubwa sana ambayo tushangilie, kwa sababu kama nitakavyoeleza kwa kirefu kidogo baadaye, Yesu ametutangulia kwenda mbinguni, ameenda kuwa na Mungu Baba Mwenyezi alikokuwa mwanzo, na sisi hiyo ndiyo asili yetu kutoka kwa Mungu, na Mungu ametuumba katekisimu tumjue, tumpende, baadaye turudi kwake, kwa na sisi tutaenda kule. Kumbe ni sherehe kubwa. Nani ambaye asifurahi kwamba ataenda mbinguni? Wewe unasali, wewe unasikiliza tafakari hii, wewe unajishikamanisha na Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na hayo yote, pamoja na kuishi vizuri kwa mtu wa Mungu, kutenda mema, lakini na imani kabisa na wewe siku moja unataka uende mbinguni. Sasa tusikilize maneno ya Mungu ambayo ni ya muhimu sana. Somo mojawapo tunalosoma kwenye sherehe ya Bwana, Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 11, ituingize kwa undani zaidi kwa maneno ya Mungu mwenyewe. Somo kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 11. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ile ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatiza katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyowaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Tumesikiliza simulizi hizi la kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, na kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha pili ambacho alikiandika mwinjili Luka. Na mwinjili Luka ukiangalia injili yake mwishoni kabisa, sura ya mwisho mstari wa mwisho, Alimaliza na tukio la Yesu kupaa mbinguni, na anaanza kitabu hiki kipya kwa tukio vile vile la Bwana wetu Yesu Kristo kupaa mbinguni. Tumesikia anasema kwamba hii mistari ya mwisho jinsi Yesu basi alivyowaambia kwamba mitume wake wawe mashahidi Samaria, Yerusalemu na Uyahudi wote na katika mwisho wa nchi, maana yake dunia nzima wawe mashahidi wake. Halafu kisha kusema hayo akainuliwa na wingu likamchukua na wenyewe wakaendelea kumwangalia. Kama nilivyogusia, ni kwa sababu Wayahudi waliamini kwamba Mungu yuko juu. Hapa duniani vitu vinavyoonekana ni vilivyoumbwa na Mungu mwenyewe, na kuzimu basi ndiyo kuna vitu vingine ambavyo pengine sio vya kawaida. Ndiyo ilikuwa imani yao, na ina imani kweli. Luka mwinjili huyu aliandika akitaka kuonyesha lugha ambayo ni rahisi, ambayo tutaielewa. Lakini Mungu si moja kwa moja kabisa kwamba alipaa hivi akaelekea hivi. Ndio maana hata watu wengine wanasema sasa nikipanda kwenda huko juu mbinguni, au vyombo vya Kirusi na Kimarekani vilivyoko huko juu vinapopanda huko havijawahi kukutana na Yesu aliyepaa mbinguni. Hapana. Mungu baada ya ufufuko wake, Bwana wetu Yesu Kristo baada ya ufufuko wake yuko katika ulimwengu wa roho ambayo si nyama tena, amerudi kama alivyokuwa tangu mwanzo. Sasa kisha kusema hayo, tunapoyatafakari haya tuseme nini basi? Nianze na sala ya mwanzo ambayo kwa kweli imenipa faraja na kunifurahisha sana. Sala ya mwanzo ya siku ya kupaa kwa Bwana inasema hivi: Ee Mungu Mwenyezi, utufanye tufurahi kwa furaha takatifu. Tufurahi kwa furaha takatifu, sio furaha tu ya hivi hivi, furaha takatifu ya kimungu, na kuchangamka kwa tendo la ibada ya shukurani. Tufurahi kwa ibada takatifu, furaha takatifu, lakini kwa ibada ya shukurani. Tuwe watu wa shukurani na tuchangamke kweli kwa moyo wa shukurani. Kwa sababu gani? Kwani kupaa kwake Kristo mwanao ni kuinuliwa kwetu. Yesu amepaa na sisi ametuinua. Na kule alikotangulia yeye kichwa chetu kwa utukufu, huko huko tuwatumaini kuweko pia sisi mwili wake. Kwa maneno rahisi ni kwamba kadri ya sala hii ambayo tunaisali mwanzo wa misa pada na isala au kolekta inaitwa, ni kwamba Yesu inabidi tufurahi kwa furaha takatifu, tuchangamuke kwa moyo wa shukurani, na Mungu yeye ametutangulia na sisi huko ndiko tunakokwenda. Ndiyo maana nimesema kwenye utangulizi nitalielezea zaidi kwamba Yesu amekuwa wa kwanza kwenda huko mbinguni. Ni kama alivyosema yeye mwenyewe, ni wazi kwamba anaenda kutuandalia makao, na sisi Mungu ndiyo chanzo chetu, na sisi lazima tutaenda mbinguni. Tunapaswa kwenda mbinguni. Mbingu iko wazi kwa ajili yetu. Kwa hiyo Yesu ndiye ametutangulia huko. Sasa pengine swala ambalo la msingi la kujiuliza, je, wewe unapenda kwenda mbinguni? Nina imani utasema ndiyo, na kweli wote tunataka kwenda mbinguni. Lakini kitu ambacho napenda kusisitizia, mbingu ipo na inabidi tufurahi kadri ya sala hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, ila inabidi tufanye kazi ili tuweze kwenda mbinguni. Sio kwamba basi tumeumbwa hivi tukaja hapa na Mungu sasa vile vile atakuja kutuswaga tu, tunajikuta basi tap tumeingia mbinguni, au ni hivi hivi. Hapana. Ndiyo maana Mungu ametutofautisha na viumbe vingine, miti, wanyama na kadhalika. Tuna akili, alafu tuna dhamiri ya kutambua mema na mabaya, akili ya kutambua kwamba nifanye hili jema, nifanye maamuzi hili, nichague hili na niache hili. Mungu ametuwekea mbingu. Sasa kwa vile tunataka kwenda na tumepata ufunuo kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukamwamini, tumebatizwa na tunaendelea kulisikiliza neno lake, kusali na kujishikamanisha na yeye, basi jukumu moja kubwa ambalo unalo mimi na wewe ni kufanya kazi. Kufanya kazi kuitafuta mbinguni, mbingu. Sio kwamba ni hivi hivi tu. Kama vile ambavyo tunaweka mikakati. Wapendwa, najua mnaweka mikakati mikubwa, mingine midogo, na mnafanikiwa katika mambo haya ya kidunia. Watu wanaweka mikakati, nisome, nifikie elimu fulani. Wanasoma mpaka elimu anajikunjua, mtu anafika mwisho anasema imetosha. Watu ni wafanya biashara, anafanya biashara anasema kwa kweli hapa nimeridhika. Mtu anatafuta fedha na anafanikiwa, tena wengine mpaka kila siku inavyoongezeka na wewe unapenda upate fedha zaidi.
Watu wanapata vyeo vikubwa, watu wanakuwa watu mashuhuri, mastar, nitumie neno hilo labda nikisema hivyo. Kila kitu mtu anachotaka kuwa, na watu wengi kabisa unakuta wana malengo na wanataka kuambia mbinu za kufanikiwa ni hizi na hizi ili uweze kufanikiwa katika maisha. Kama tunaweka haya yote kwa malengo ya kufanikiwa kwa vitu hivi vya kidunia, watu wanasema niache kitu ambacho ni kumbukumbu, hata nitakapokufa wanikumbuke. Watu mpaka minara yao inawekwa mahali fulani, sura ya mtu amekuwa mashuhuri na kadhalika. Tunaiona hayo yote, lakini hapa duniani tunapita. Mikakati hiyo hiyo lazima tuwe nayo kama tunataka kweli kwenda mbinguni. Kama kweli tunataka na sisi siku moja tupae mbinguni, tuwe na Bwana Yesu huyu aliyefufuka na kupaa mbinguni. Ni lazima tuifanyie kazi. Kama ni kusali, tusali kweli. Kusoma maandiko ya Mungu ambapo Yesu anazidi kujifunua kwetu na Mungu kujifunua kwetu kupitia maandiko ya matakatifu kumfahamu, lazima tufanye hivyo. Tujiwekee mikakati. Wasema mtu anasema ninafunga niwe karibu na Mungu nisali, funga. Tenda matendo mema. Hayo yote ndiyo yatatusaidia. Si hivi hivi kwamba mbingu sasa iko wazi, Yesu ametutangulia kwenda na sisi kiulaini ndiyo tunaenda hivyo. Nadhani hata watu ambao ni watakatifu tunaposoma historia zao wameufanyia kazi huo utakatifu. Na wito wa kuwa mtakatifu, wito wa kwenda mbinguni ni wa kila mmoja, sio watu wachache kwamba wako wamechaguliwa na Mungu hivyo. Hapana, sote kabisa tunaenda mbinguni, sote nafasi ipo, lakini la msingi tulifanyie kazi. Nimalizie kwa kusema hivi, wakati mwingine tunapotafakari haya mambo makubwa yanayotusumbua sisi binadamu ni mambo haya ya kidunia ambayo nimeyaelezea. Wakati mwingine tunajisahau, tunaenda huku na huko. Nilikuwa nasoma, ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 22, nitasoma mistari michache. Una maneno mazuri, naomba nikusomee kitabu cha Ufunuo. Anasema hivi: haya ndiyo maneno yake yeye aliye Amen, mwaminifu na wa kweli, mtawala wa uumbaji wote wa Mungu. Nayajua matendo yako, ya kwamba wewe si baridi wala si moto. Yaani upo katikati, si baridi wala si moto. Afadhali ungalikuwa moja au jingine, maana yako ukawa baridi au ukawa moto. Hivyo kwa kuwa u vuguvugu, si baridi wala moto, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Kwa maana unasema, mimi ni tajiri, nimejilimbikizia mali, wala sihitaji kitu chochote. Lakini utambui ya kwamba wewe ni mnyonge na wa kuhurumiwa. Pamoja na utajiri tunauona duniani na nini, sisi ni wanyonge na wa kuhurumiwa. Kwa sababu yote ni ya Mungu, na anaweza akaamua akatutoa wakati wote kwa sekunde kama sekunde, na tukayaacha hayo yote. Sisi ni watu wa kuhurumiwa kwa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujishikamanishe, tutafute vitu ambavyo vinadumu milele pamoja na ya kidunia, lakini na mambo ya kimungu tuyazingatie daima katika maisha yetu. Lakini habari njema, anaendelea kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3, anasema hivi: wale ni wapendao ninawakemea na kuadabisha, hivyo uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, kama mtu yote akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia ndani na kula pamoja naye, naye pamoja nanyi. Wala nao wapenda, na wewe anakupenda, na mimi ananipenda, anatukemea pale tunapokengeuka, pale tunapotoka njia safi, njia iliyonyoka. Ila la msingi anasema tuwe na bidii tukatubu, tumrudie Mwenyezi Mungu. Anabisha mlangoni hivi, tuifungue mioyo yetu aweze kuingia ndani mwetu na sisi tuweze kuingia ndani mwake. Tuendelee kuombeana, tuendelee kutiana moyo kwa mambo haya ya kimungu kama tunavyotiana moyo kwa mambo haya ya kidunia. Tuendelee kusaidiana, tuendelee kushikana mkono na kunyanyuana. Mitandao tunayokuwa nayo ya kijamii na kadhalika, kuchati mambo ya kifamilia, wasui wanafunzi tulisoma pamoja, sui makundi ya marafiki na kadhalika, mambo tunajadili mambo ya kisiasa na nini. Hebu tuwe na mitandao vile vile ya kimungu inayotuunganisha katika novena zetu, katika sala zetu, na hivyo kuendelea kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Na teknolojia hii izidi kutusaidia tunayokuwa nayo, redio zetu, television zetu, simu zetu, Zote hivi tusaidie tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Uniombee na mimi nakuombea ili siku moja wote tupae mbinguni. Ni wazi kwa nyakati tofauti, lakini tukutane huko. Hata tusipofahamiana kwamba wewe ni ndugu yangu niombea, au tulicheza pamoja mpira shule ya msingi, au tulikula pamoja, lakini kwamba tuko mbinguni, ni kitu kikubwa sana. Huwa napenda ule wimbo wa Twakusifu Mungu Mkuu. Anasema twakusifu Mungu mkuu. Mwanadamu inabidi sasa furahi kwa sababu mbingu sasa i wazi. Mungu tunakusifu, Mungu uhimidiwe siku kwa siku, uzidi kutuinua. Mbingu iko wazi ili tuweze kuingia vizuri na kwa amani. Nikutakia sherehe njema ya kupaa kwa Bwana, na Bwana aliyepaa azidi kukubariki katika yote mema unayofanya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.